Once again, once again, once again, ladies and gentlemen, karibu kwenye G Star YouTube channel. Leo kwa haraka haraka nataka kushare na nyie kitu kimoja amazing. Ni beat remake as usual. Beat la Harmonize Atarudi, imefanywa na Bonga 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 Bonga, Better Sound, Better Sound wale. Kwa haraka haraka tuache mbwembwe, kwa haraka haraka, muda wa kufanya kazi unajua. So nikaanza kupiga percussions kwa haraka haraka tu sound katoka kivi. Baada ya hapo nikaja nikapiga kick ka sound like okay. Baada ya hapo nikapiga hii sound fulani hivi, nimetoka kwenye Pulitz hiyo hapo, na nikaiclone tena Pulitz, kapata hii hapa, nikatumia tena hizi sound. Okay, na ya kwanza sound like, unaona, so hizi sound zipo mbili. Kwa mfano nikizima moja italia, umeona? Na nikizima hii ya chini, unaona inavyolia. Zote kwa pamoja ndio sound hivi. Okay, kwa haraka haraka tena twende pattern nyingine ni hii hapa. Hii ni melody ya introduction. Hii nimeunganisha Pulitz, nikaunganisha tena Pulitz, kwa sababu nahisi kama kuna saxophone fulani hivi kuondokana, sijaribu kuzitafuta hizo katika plugin tofauti tofauti. Katafuta saxophone hii hapa, umeona. Pia bado nikaona kama isound vizuri, nikapiga tena na orchestra. Penda flute vibrato, nikaipiga na yenyewe nikaiongezea pale, kwa ika sound like nimeziunganisha sound mbalimbali. Hebu tuone nikipiga saxophone tu inakuwa fanya hivi, unaona. Au fanya hivi, tuizime hii hapa juu, tuzime hii, tuwashe hii. Okay, ndivyo ilivyo nilivyounganisha hiyo sound na orchestra. Okay, so okay, baada ya hapo hiyo sound nikapiga Zote nimetoka kwenye Purity. Okay. Okay. Hiyo zote nimeunganisha kutoka kwenye Purity. Purity, yeah, my best plugin. Okay. Baada hiyo nikapiga hii ni sample. Ni sample ya kawaida tu. Okay. Ina sound basi hivyo tu. Baada ya hapo nikapiga hii ni kama bass pale mwanzoni, kuleta vibe fulani hivi, unajua. Okay, baada ya hapo nikapiga ni roll. Roll nimetoka kwenye Purity. Okay, the sound like simple tu. Hii hapa ni kwenye F5 C na F3 sharp na yep, kuna zingine hapa hapa na okay. Baada ya hapo roll nikapiga hii ni melody ambayo ipo katika outro ya beat, ambayo pia nimeunganisha Purity kama unavyoona. Almost nimepiga Purity kwa sababu ndio plugin niliyokuwa nayo, naitumia mara nyingi sana kutafutia sound. Hiyo hapo. Okay, baada ya hapo nikaja na ya pads fulani hivi ipo kwenye mixes. Baada ya hapo nikapiga, nilikloni tu ile ile, na niliongezea bass na nikaishusha keys. Baada ya hapo nikaweka bass, nipiga katika OC3, OC3 na nilipanga hivyo ndio nilivyopiga bass simple chap tu kwa haraka, unajua. Baada ya hapo kupiga little guitar, little guitar ni guitar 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 hii hapa. Okay. Baada ya hapo nikapiga hii hapa, asilimia kubwa nitumia sound ya hapa. Yep.
Hizi ni bells nimetoa kwenye Purity, sorry, kwenye Purity, nikaitoa tena kwenye Purity, nikaitoa kwenye Nixes. Okay, hivyo yani. Okay, kuna hii hapa yenyewe nimetoa kwenye Real Guitar, yenyewe nimetoa kwenye Real Guitar. Bas, hapa ni mwisho wa pattern. Baada ya kupiga beat na kuipanga nikapata hivi kidogo, ina sound good, so exactly kama bonga, lakini ina sound like atarudi beat. Unajua kwa sababu natumia key tofauti na alizotumia bonga, natumia plugin tofauti, sound tofauti alizotumia bonga, kwa hiyo lazima iwe na utofauti kabisa. Ukisikiliza zote kwa pamoja utaona tofauti pia. Bonga amefanya good mastering, mimi sijafanya mastering yoyote, sijui unajua. Kwa kikubwa na kuomba subscribe kwenye channel ya G Star, like, comment, unahitaji nini katika unachokiona hapa, unahitaji hizi sample, unahitaji flip, ufanye cover, uedit vizuri, ukae chini uedit, unaweza kubadilisha key, ukabadilisha chochote kile unachokiona hapa. Wewe kikubwa ni comment email yako hapo chini. Kigezo cha kwanza tu subscribe, comment email yako kwamba nahitaji sample, nahitaji na flip yenyewe, uedit unavyotaka wewe. Wewe tu usiogope, tuna share, unajua, kwa sababu siwezi nikakaa nalo, nikikaa nalo nalifaidisha nini? Tuna share chochote unachoweza, weka hapo tuangalie, unajua. Sema sehemu fulani bro umekosea bwana, bro hapa itakiwa upige key hii hapa, bro itakiwa tumie sound hii hapa, it sound good ha. So hauwezi kuja kuwa mtu perfect, lazima kwanza utafute upewe kwanza mistake, unajua. Hii ni safari, ni safari moja, anzisha safari nyingine, unajua. So tunatarajia kuwa mbele huko, lakini lazima kwamba uwezo mdogo mdogo kama uwapo, onyesha, ukosolewe, ujue wapi ulipokosea ili uwe perfect, kwa sababu ndivyo unavyojifunza. So tusikilize beat lenyewe kwa haraka haraka, kwa sababu tuna kazi nyingi za kufanya. Okay, tuanzie mwanzo kwa sababu nitazidi kuonyesha. Sauti zijakuwa kubwa sana, nipunguze. Sorry, Umesikia, umejifunza kitu, yeah, for sure umejifunza kitu na sio bure. So comment kitu chochote, comment kitu chochote, comment tujifunze wote, tujifunze wote. Mwanzo tu vitu vingi vinakuja, vingi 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 vinakuja, vipo kwa project, vipo kwa project, vyote vipo kwa project vinakuja. Kwa sababu sasa ni moto, muda tu tupate muda tunafanya hizi kazi, kwa sababu tuna kazi zingine. Baada ya kazi kupumzika, unafanya fanya vitu kama hivi kuliko kukaa bure, unaona. Kwa comment chochote hapo chini, unahitaji nini, unanishauri nini? Unfortunately sina kitu kingine tu zaidi ya PC na program na vitu vyote, sina kinanda, sina nini, so vyote napanga. Kwa kupanga tu ni issue, lakini ndio hivyo, ndio maana inachukua muda sana. Lakini ningekuwa na hizi mfano kinanda ilikuwa easy easy sana, ukisikia sauti tu unaweza unaipractice kwenye kinanda and then unaipiga chap kwa haraka kuliko kwa mimi naisikiza kila key moja baada ya nyingine, kunachukua muda. Lakini support yako ni muhimu sana. Subscribe kwenye G Star channel, vitu vizuri vinakuja. Share, like and comment. Bye. Asante.